Watu wengi wakishaingia kwenye ndoa mara nyingi wanajikuta wanabadilika. Sijajua kwamba ndoa ndo ambayo inawabadilisha wao au wao ndo wanaoibadilisha ndoa. Na kwenye mabadiliko hayo, ukiona unamchukia ndugu yako ambaye mmezaliwa tumbo moja, una mali lakini unashindwa kuwasaidia ndugu zako. Ukiona unampenda sana mke wako kuliko hata unavyompenda Mungu au kuliko unavyompenda Yesu, amini kwamba wewe moja kwa moja inawezekana kuna tatizo kwenye ubongo wako, yani kwa maana kwamba ndoa imekutoa kwenye misingi ya upendo na kukupeleka kwenye hatua nyingine ya chuki. Kabla haujaoa ulikuwa unawapenda sana ndugu zako, lakini baada ya kuoa wakati mwingine haijulikani kwamba umepewa dawa na mke wako, umerogwa au umejiroga mwenyewe. Ukiona unaweza kukaa mwaka mzima haujamsaidia baba yako na mama yako, haujawasaidia kaka zako, haujawasaidia wadogo zako, wakati wewe umefanikiwa kwa sehemu, amini kwamba kuna uwezekano mkubwa ukawa una laana ya mababu zako waliokufa miaka mingi iliyopita. Ukiona inafika mahali unasema umechoka kuwasaidia ndugu zako, yani umechoka kuwasaidia mahala ambapo wameshindwa. Ukiona upande wako wewe, yani kwa ndugu zako huwezi kuwasaidia, lakini upande wa mke unawasaidia sana kuliko upande wa nyumbani kwenu, inawezekana huwezi jua kwamba, huwezi tambua kwamba umerogwa. Mimi nachoamini kwamba uchawi upo. Uchawi upo kwa 100%. Watu wanarogwa kwenye ndoa, mawazo yanabadilika. Sasa ukiona wewe Mungu amekujalia, amekupa nafasi fulani kwenye maisha yako, na nafasi hiyo unaitumia ndivyo sivyo, yaani wazazi wako hauwapi kipaumbele, ila wazazi wa upande wa pili unawapa kipaumbele kwa maana ya ukweni. Inawezekana ukawa haujitambui, inawezekana ukawa haujui nini ambacho unachokifanya. Watu wengi sana baada ya kuwa wameingia kwenye ndoa wanasahau kuwatendea wema. Watu wengi wakishaingia kwenye ndoa mara nyingi wanabadilika sana, na sijajua ni kitu gani ambacho kinachowabadilisha watu hao. Unakuta hata kama mtu alikuwa ni rafiki yako kwa namna moja au nyingine, unajikuta baada ya kuwa umeoa au umeingia kwenye ndoa, basi marafiki zako wale ambao mlikuwa mnahangaika pamoja, mnasota pamoja, unaanza kuwatenga ghafla. Sasa sisemi kwamba ni vibaya kuwatenga marafiki zako au ndugu zako, lakini inawezekana ikawa ni ushamba fulani ambao unaokuwa umeingia ndani yako. Haufanikiwi kwa sababu kwanza wazazi wako umewatelekeza. Haufanikiwi kwa sababu ndugu na jamaa na marafiki unaona kama vile wao hawafai. Wewe haufanikiwi kwa sababu wazazi wako kwanza umewasahau. Umeshawahi kujiuliza mara yako ya mwisho wazazi wako umewasaidia nini? Umeshawahi kujiuliza mara ya mwisho jamii yako umeitendea nini? Umeshawahi kujiuliza kanisani kwako umewatendea kitu gani? Umeshawahi kujiuliza kazini kwako ni kitu gani cha ajabu ambacho wanachokifanya kinachoweza kusababisha wao hata ukiwa haupo waweze kukukumbuka kwa yale ambayo ni mema? Haya ni maswali ya msingi sana ambayo lazima ujiulize kwenye akili yako. Watu wengi wamejitenga na familia baada ya kuwa wamefanikiwa. Yaani ukiona mafanikio yako ulionayo yanakutenganisha wewe na jamii yako. Ukiona mafanikio uliyoyapata yanakutenga wewe na jamii yako. Ukiona mafanikio yako yanakutenga wewe na ndugu zako, amini moja kwa moja kwamba sio, yani umefanikiwa katika ujinga, yani kwenye ujinga wako huo ndo umepata mafanikio kupitia ujinga huo.
Sasa unaweza ukaona kwamba umefanikiwa kimaisha, ndio maana wakati mwingine unawatenga ndugu, unaitenga jamii, unajiona wewe ni wewe, geti kubwa, magari mengi, pesa nyingi, safari nyingi za nje. Sasa sikiliza nikwambie, usipowasaidia ndugu zako, usipowasaidia wazazi wako, usipoisaidia jamii yako, usipotenda mema wakati bado upo hai, hata kifo chako kitakuwa na utata. Mazingira unayotengeneza kwa ndugu zako, mazingira unayotengeneza kwa jamii yako, mazingira ambayo unatengeneza kwa wafanyabiashara wenzako, unatengeneza au unaandaa mazishi yako ya kesho. Yaani unakuja kuzikwa kama kenge ambaye amekatwa mkia. Yaani unakuja kuzikwa kama mtu ambaye hana thamani kwa sababu ya majivuno yako. Sasa usipokubali kubadilika kitabia, usipokubali kuwasaidia wazazi wako, mara nyingi wanasema kwamba utamu wa pesa ni kushare pamoja na ndugu, jamaa na marafiki. Utamu wa fedha ni kushare wewe na mama yako na baba yako na ndugu na jamaa, hasa wa karibu. Of course huwezi kuwasaidia wote, lakini utamu wa fedha ni kushare na watu wako wa karibu. Sasa kama umefanikiwa, lakini ndugu na jamaa na marafiki wanakutema mate kwamba haufai, maanake ni kwamba lazima ujitambue kwamba wewe tayari hauna tofauti na kenge ambaye amekatwa mkia. Yaani ukiona kwamba hata nyumbani kwako hupati wageni, ukiona nyumbani kwako watu hawaji, jitathmini bro, jitathmini mamdogo. Maisha hayaendi hivyo. Maisha ni safari ndefu sana. Wale ambao unaowadharau leo, kesho wanaweza kuwa ndio watu wa muhimu sana kwako. Wale watu ambao unaona kwamba hawafai, wale watu ambao unaona kwamba ni kama wakija nyumbani kwako wanaweza kukuchafulia sofa zako, yamkini hao ndio ambao watakuja kuchimba kaburi na kukuzika wewe. Kwa hiyo jifunze kuheshimu watu, jifunze kuwa na busara, jifunze kuwapenda watu, jifunze kuwathamini watu. Mali na fedha na vitu vyote vinavyoonekana vyote vitapita, hata wewe pia utapita. Mimi leo nimekuja nikukumbushe tu kwamba maisha huwa yanabadilika. Tenda wema wakati bado upo hai, itendee jamii wema, saidia wajane. Kama una fedha na haujawahi kuwasaidia wajane, yani kama unahisi kwamba wewe una fedha lakini haujawahi kuwasaidia wajane, kama unahisi kwamba wewe una fedha na haujawahi kumsaidia kiongozi wako wa dini, kama moyo wako huwa unakuambia wewe una pesa na kwenye mawazo hayo, kama unahisi kwamba wewe una mali lakini haujaweza kumsaidia ndugu yako kupitia mali yako hiyo, kama moyo wako unakuambia kwamba wewe una fedha za kutosha lakini haujawahi kuwasaidia watoto yatima, maanake ni kwamba wewe hauna tofauti na kenge wa blue, yani hauna tofauti na kenge ambaye amekatwa mkia. Kama moyo wako unakuambia kwamba una fedha, una nguo nyingi ambazo zimekaa kabatini, yani nguo umezipanga ndani ya kabati lako, una maviatu mengi sana, lakini wahitaji wapo wa kutosha. Sasa kama haujawahi kuwagawia watu viatu ambavyo umeweka chini ya uvungu, kama haujawahi kuwagawia watu mavazi, yani mwaka unaisha haujaambiwa asante, hata wafanyakazi wako wanaofanyia kazi unawalipa kwa machale sana. Kama hauwajali watoto yatima, kama haujawahi kuwatafuta wajane na kuweza kuwasaidia, amini kwamba wewe hauna tofauti na kenge. Kama unahisi kwamba una mali, haujawahi kuwasaidia watoto yatima, haujawahi kumsaidia mjane, haujawahi kuwapa viatu watu ambao hawana viatu, haujawahi kuwapa sendo, hujawahi kuwapa unga, hujawahi kununua hata chumvi kwa mjane, amini kwamba wewe ingawa umefanikiwa, Yawezekana pia una laana fulani ndani yako. Video hii nairekodi ikiwa ni mwaka tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024. 2024. Ni kuombe hayo maviatu ambayo umeweka chini ya uvungu, hizo nguo ambazo umezipanga kwenye kabati, nguo umevaa miaka 7 iliyopita haujazirudia tena, ni kuombe uende wagawie maskini, kawape wajane, kawape watoto yatima. Yamkini wakati mwingine haufanikii kwa sababu hata wewe hauna watu ambao unaowajali. Nenda kawasaidie, nenda kawasikilize, nenda kawaombee. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo ambalo ni la maana sana na la muhimu sana. Nimeona leo nikumbushe mambo ya msingi sana ambayo yanaweza kukusaidia hasa juu ya mafanikio yako ulionayo. Asante.